Zote watu wanaofanikiwa hawachagui kazi, alimradi ni kazi halali. Nataka na wewe siku moja uje useme nilikuwa dada wa kazi, lakini wakati huo umeshakuwa mjasiriamali, wakati huo unafanya shughuli zako, unafanya biashara zako, mambo yanaenda sawa, eh? Kwa hiyo sasa ukiwa mtu wa malengo utakuwa na nidhamu kazini. Tunaelewana? Ukiwa mtu wa malengo utakuwa mvumilivu. Tunaelewana? Mi nataka mwende mkapambane. Na hiyo ndio siri ya mafanikio yangu, ni kupambana na kila changamoto unayokutana nayo, sio kuikimbia. Tulivyotengeneza huu mkataba wa mwaka mmoja ni kwa mtu ambaye ana malengo madogo, kwamba anataka apate mtaji wake kidogo, kaela kakupanga nyumba ili akaanze kupambana na maisha. Lakini unaweza ukajiongezea, ukaamua kukaa labda miaka 2, miaka 3, ni wewe. Lakini angalau mwaka, tunajua kabisa ukiwa huna matumizi mabaya ya pesa utafanikiwa, utapata pa kuanzia. Kwa hiyo fedha zako sio utume zote nyumbani. Sisi wenyewe tuna wazazi, lakini hutumi zote, unagawana kidogo, nyingine unajiwekea kwa ajili ya malengo.